Leo tunakuletea mwanabiashara mwenye umri wa miaka 23 ambaye ana biashara na ikakuwa successful. He is a determined person ambaye haku give up in his success.
We are here with our guest Kevin Momanyi. We are at Student Center and his business is just right behind us. So, Momanyi, welcome to our show. Can you introduce yourself to our viewers?
Oh, thank you so much. I like to appreciate this opportunity you have given me, first of all, for welcoming to your show. So to the viewers, my name is Momanyi Kevin. I was a student at this university. I was enrolled in 2013, and so far I've completed my studies, and that is this year, mwezi wa sita. And right now I'm just doing business here within the university.
So, what business are you doing exactly?
So currently I have got three businesses, if I can subdivide them. The first one is that I own an M-Pesa. Number two is that I sell sweets, that those I call them snacks. And number three, I also sell clothes.
Oh, so what was your starting point exactly between the M-Pesa, selling clothes and selling sweets?
So my starting point, I started from sweets. Basically, I started with two packets of sweets, to be precise. So, and that is back in the year 2015. By then I was in third year. And I saw that let me just begin something that can give me, that can put food on my table. That's what we say.
So ulipata wapi capital ya kufungua M-Pesa na ya nguo?
Okay, a good question. So capital ya M-Pesa and clothes, M-Pesa just came recently this year, and this semester, to be precise. But when I started selling those sweets, hapo ndio nilipata pesa. Tuseme sasa sweet ndio ilinipatia pesa, kwa sababu sweet packet moja I used to buy them at 210 shillings, one packet.
Sweet ndio ilikupatia pesa. Alafu after selling them?
After selling them, I sell at 500 shillings.
Wow.
So if you sell, let's say, 10 packets of sweets per day, that is 2,500 shillings profit.
Wow, 2000.
Non-taxable. Yes.
Okay, that's where you got your capital ya kuanzia.
Now M-Pesa came like this. So after I sold sweets for a long time, I had opened an M-Shwari account of around 40,000 shillings. Selling sweets, selling sweets, selling sweets. Sasa venye this year, September, first years wakawa enrolled. So that is when I went to Nakuru, nikanunua buckets, nikanunua lab coats, nikanunua safety goggles, nikanunua slipper.
Kwa hiyo M-Shwari, pesa ya M-Shwari.
Ya, kwa hiyo pesa nilikuwa nimesave kutoka pesa ya switi, hiyo ndio nilitoa, nikanunua hizo lab coats, safety goggles, calculators, nikaanza kuuzia first years wenye waliingia. So hiyo pesa ika double, tuseme ika double.
Kafungua M-Pesa shop.
Fungua M-Pesa.
That's nice. So what's your challenges, as in challenges una face kwa businesses zako?
So the first one, M-Pesa, the challenges na face is that hapa hivi sasa ni shule, I am dealing, majority of my customers ni students. Na students, majority of them line zao wameregister na ID za wazazi. Sana sana first years and second years. So according to the rules of Safaricom, mtu akikuja kutoa pesa ama kudeposit, anafaa kuja na ID yake yenye ameregister nayo line. Sasa wengi wao hawana. So that is the challenges, inakuwa shida sasa kwangu kwa sababu Safaricom pia rules, you know we have to follow the rules. Otherwise if you go against the rules, unaweza fungiwa line for one month. So hiyo ndio challenge tu kwa M-Pesa.
Ehe, na kwa hizi zingine, na kwa shop yako ya nguo?
Sasa kwa shop ya nguo, the challenge I'm facing is that ni madeni, hiyo ndio challenge. Sasa wengi wao ni ma customer wangu wengi ni wanafunzi. So mwanafunzi anaweza niletea, tuseme anataka dress, tuseme dress nauza 800 shillings. Amekuja na 500, ameniambia, "Kevo, si wewe unajua tunapatana kila siku pale kwa M-Pesa.
Ah, mabeshte.
Fanya hivi, shika hii 500 nipatie hiyo nguo, hiyo 300 nitakuletea hii wiki." Sasa hiyo 300 ni kama nafuata sasa, unaona? Na ni marafiki zangu tu. Sasa madeni sasa ndio nataka at least nione venye nitafanya at least rudi chini, niache kupitia na vitu kwa madeni.
Oh, na nini likakufanya uanze biashara na si kitu ingine, usitafute kazi kwa ofisi ama kitu ingine tu, mbona biashara?
So kenye kilifanya nianze biashara basically is because I like interacting with people, the first thing. I'm very social. Anybody I meet with, I interact hata kama hatujuani. So that is the first thing that made me to start business, interacting with people. And apart from interacting with people, unaweza niuliza mbona si kitu ingine. So for example, mimi nilifanya biochemistry and molecular biology, my undergraduate studies. So this course, for you to start working in an office, you have to graduate the first thing, of which bado sija graduate. Sasa nikasema badala ya tu ya kukaa tu nyumbani, kwa sababu when I call majority of my classmates wenye tulisoma na wao, nikiwapigia simu jioni, ni aje, mko aje, wengi wananiambia niko tu home.
So unemployment ndio shida.
Sasa unemployment ndio shida tuseme.
So mtu yote anaweza amka tu asubuhi akasema nataka kuwa mwanabiashara, ama huwa ni process, unaanza kufikiria, unapanga ideas? How does it come up hadi unaanza kuwa mwanabiashara?
Huwezi amka tu hivi tuseme kesho hivi umeanza biashara. Huwezi fanya hivyo. First of all, you have to say that I want to do this business. For example, mimi nilisema wacha nifanye biashara ya switi. We lay down the strategies. Kwa mfano useme nitakuwa napita hizi rooms River Tana. Leo nipite River Tana, kesho nipite Lake Turkana, kesho kutwa niende Taton. So lazima ulay ni strategies. Strategies ndio kitu ya muhimu. Alafu kitu ya pili, huwezi sema eti naamka hivi nianze biashara. Capital lazima at least utafute kidogo, unaona? Unahitaji kukula. Alafu pia kama wewe ni mwanafunzi lazima ujipange. Kwa sababu kama mimi nilikuwa mwanafunzi, I need to study, I need to do business. So you have to prepare adequately, useme this time I have allocated for my studies, and you have to obey those rules that you have set aside. So biashara is just a process, and if a successful business is just a process, you have to plan, you have to have a plan. Huwezi sema tu hivi, but kama ni hizi biashara tu za kufanya fanya hivi, unaweza amka kesho tu uende biashara, but successful business you have to lay a plan, strategy, etc.
Okay, so utaambiaje viewers wetu wenye wanataka kuwa wanabiashara, give them an inspiration or just a motivation ya kuanza biashara?
What I can motivate these youths that are all over, for instance, in these universities, that me, I started with 250 shillings. Hiyo ni pesa ya paketi moja. Right now I can say that wherever nimefika, my capital right now is around 150,000. Hivyo hizo ni pesa tu ya M-Pesa, hivyo sijaweka manguo. Nikiweka manguo roughly 250,000. So what I can motivate them, you can start from zero. At the end of the day, pray to God very hard, uta succeed. So na ukianza biashara lazima pia ukuwe na courage, useme mimi nataka kufanya biashara na ukuwe serious. Wana youth sana sana kama hapa hivi university, there are challenges of ladies here and there. So you should not forget the social life, but at least try to minimize, stick to your business. Friends kuwa nazo, kuwa nao, lakini mambo na mapenzi nini
Eka kando kidogo.
yaka kando kidogo, itakuja kufika wakati na you will just settle in very quickly.
Okay, so thank you for joining us.
From the interview wa kesho, unaweza tuambia nini kuhusu kuanzisha biashara?
Kuanzisha biashara, kwanza mtu anafaa kuwa determined. Na kukuwa determined, you have to know which the type of business unataka. You can start from a very small amount. Ka Momanyi alianza na 250, ama ni kidogo sana, ikamjenga hadi akafika sasa yuko na businesses tatu. So you have to be courageous, you have to be determined and even prayerful. That's all. You just have to have that business idea and wake up and do it and go do your business.
Wow, saa kutoka hapo tumesoma kuhusu kuanzisha biashara na anyone can start business from any capital. It needs improvement, inahitaji kuwa na ukakamavu wote unaotaka ili kuanzisha biashara.
So we can get your comments at our Twitter handle at BizYako.
And subscribe to your YouTube channel at CoELIB TV.
You can also invite us at your business at our Facebook page at CoELIB TV, and we will be right there.
I was your host Nancy Njeri.
And me, Wakesha Thumani, na hii ni Masaa ya Biashara.
Na hii ni Masaa ya Biashara.